Taarifa nyingine ni kwamba klabu ya KCB ya voliboli ya wanawake imewasajili wachezaji wanne muhimu katika heka heka ya kwenda michuano ya mchujo kuwania taji la ligi kuu ya voliboli hapa nyumbani. Na nakumegea hiyo orodha, wamesajili nani na nani? Sajili hao ni Faith Cherotich, Elizabeth Mariana, Pauline Chemtai. Hao wote watatu wanatokea katika shule ya Kwanthanze ambayo iko maeneo ya Machakos na imekuwa ikilea talanta hapa nyumbani. Alafu pia mwingine ni Juliana Namutira anayejiunga na wanabenki wa KCB akitokea kwa wanajeshi wa KDF. KCB itaanza kampeni ya mchujo Ijumaa hii dhidi ya DCI, imenyane na wana magereza Jumamosi na kisha Kenya Pipeline siku ya Jumapili.
Today we are very happy to unveil four more players after signing Esther 2 weeks ago. KCB, as you know, they are defending champion. So we don't want to leave any chance or any cup which have been left with a few players who have gone to play professional. That is Sharon Chumba. And as you can see this year, we're concentrating more on having the young players. We have now the three players from school, Kwanthanze Secondary School, who are joining us and signing from today. We want to nurture them as early as their age. They are young, they are 20 years, and we want to bring them in a professional way. That's why we are signing contract with them, so that we can prepare the future as a professional players and also taking advantage of KCB being a professional club. We have also Juliana from KDF, willingly and hoping that she will replace the position of Chumba.
Mkurugenzi wa kiufundi wa KCB sambamba na timu ya taifa ya wanawake Malkia Strikers huyo Paul Bitoka anayezungumza moja kwa moja ndani ya NTV ya Dhuhuri.